Bara la Afrika limeendelea sana baada ya enzi za ukoloni, na ushahidi mmoja wa hili ni kuangalia jinsi miji katika bara hilo inavyoendelezwa. Miji mingi kwa sasa ina maajabu ya usanifu wa Towering juu ya anga, barabara na mifumo ya usafiri inayoendelezwa vizuri. Ifuatayo ni miji 9 mikubwa Afrika Mashariki mwaka 2024. Mji namba 9 ni Asmara, Eritrea. Asmara ni mji mkuu na wenye watu wengi zaidi wa jiji la Eritrea katika kanda ya kati ya nchi. Inakaa katika mwinuko wa mita 2325 na kuifanya kuwa mji mkuu wa sita kwa urefu duniani kwa mwinuko na mji mkuu wa pili kwa urefu barani Afrika. Jiji liko kwenye ncha ya kwenye ukingo ambao ni ukingo wa kaskazini magharibi mwa nyanda za juu za Eritrea na Great Rift Valley katika nchi jirani ya Ethiopia. Jiji namba 8 ni Bujumbura, Burundi. Bujumbura, hapo awali Usumbura, ndiyo mji mkuu wa kiuchumi, jiji kubwa na bandari kuu ya Burundi. Husafirisha bidhaa nyingi kuu za nje za nchi, kahawa pamoja na pamba na madini ya bati. Zamani Bujumbura ulikuwa mji wa kawaida wa nchi hiyo. Mwishoni mwa Disemba 2018, Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza alitangaza kwamba atatekeleza ahadi ya mwaka 2007 ya kurejesha Gitega hadhi yake ya zamani ya mji mkuu wa kisiasa, huku Bujumbura ikisalia kama mji mkuu wa kiuchumi na kitovu cha biashara. Jiji namba 7 ni Mogadishu, Somalia. Mogadishu inayojulikana nchini kama Samari au Hamari ndiyo mji mkuu na jiji lenye watu wengi wa Somalia. Jiji hili limetumika kama bandari muhimu inayounganisha wafanyabiashara katika bahari ya Hindi kwa milenia na inakadiriwa kuwa na wakazi 2,610,483. Mogadishu iko katika eneo la Banadir katika bahari ya Hindi, ambalo tofauti na maeneo mengine ya Somalia inachukuliwa kuwa manispaa badala ya maamuri goboridi, yaani jimbo shirikisho. Mji namba 6 ni Kampala, Uganda. Kampala ndiyo mji mkuu na jiji kubwa zaidi la Uganda. Jiji linalofaa lina wakazi 1,680,600. Hii ni kwa mujibu wa sensa mwaka 2020 na limegawanywa katika vitengo vitano vya kisiasa vya division kuu ya Kampala: kitengo cha Kawempe, kitengo cha Makindye, kitengo cha Nakawa na kitengo cha Rubaga. Jiji namba 5 ni Kinshasa, DRC Congo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia inajulikana kama Kongo Kinshasa, DRC, DR Congo au kwa urahisi Kongo, na inajulikana kuanzia mwaka 1971 hadi mwaka 1997 kama Zaire. Ni nchi katika Afrika ya Kati. Kwa eneo la nchi kavu, DRC ndiyo nchi ya pili kwa ukubwa barani Afrika na ya 11 kwa ukubwa duniani, ikiwa na wakazi wapatao milioni 112. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo nchi yenye watu wengi waliotumia simu za Kifaransa ulimwenguni. Mji mkuu wa kitaifa na jiji kubwa zaidi ni Kinshasa, ambao pia ni kitovu cha uchumi. Mji namba 5 ni Kigali, Rwanda. Kigali ndiyo mji mkuu na jiji kubwa zaidi la Rwanda. Iko karibu na kituo cha kijiografia cha taifa katika eneo la vilima na mfululizo wa mabonde na matuta yaliyounganishwa na miteremko mikali. Kama jiji la nyani, Kigali ni jiji jipya. Imekuwa kitovu cha kiuchumi, kiutamaduni na usafiri cha Rwanda tangu ilipoanzishwa kama kituo cha utawala mwaka wa 1907 na kuwa mji mkuu wa nchi wakati wa uhuru mwaka 1962 na kuacha kuzingatia Huye. Mji namba 3 ni Dar es Salaam, Tanzania. Dar es Salaam ndio jiji kubwa zaidi na kitovu cha fedha cha Tanzania. Pia ni makao makuu ya mkoa wa Dar es Salaam, likiwa na wakazi zaidi ya milioni 8. Dar es Salaam ndilo jiji kubwa zaidi Afrika Mashariki na la sita kwa ukubwa barani Afrika. Iko katika pwani ya Uswahilini. Dar es Salaam ni kitovu muhimu cha kiuchumi na mojawapo ya majiji yanayokuwa kwa kasi zaidi duniani. Mji Namba 2 ni Addis Ababa, Ethiopia. Addis Ababa ndiyo mji mkuu na jiji kubwa zaidi la Ethiopia. Katika sensa ya mwaka 2007, wakazi wa jiji hilo walikadiriwa kuwa 2,739,551 waishio humo. Addis Ababa ni kituo cha kitamaduni, kisanii, kifedha na kiutawala kilichokuzwa sana nchini Ethiopia. Pia hutumika kama mji mkuu wa mkoa wa Oromia. Mji namba 1 ni Nairobi, Kenya. Nairobi ndio mji mkuu wa jiji kubwa zaidi la Kenya. Jiji hili linatokana na kauli ya Kimaasai Enkare Nairobi, ambayo hutafsiriwa kama mahali pa maji baridi, marejeleo ya mto wa Nairobi unaopita katikati ya jiji. Jiji hili linakadiriwa kuwa na wakazi 4,397,073. Hii ni katika sensa ya mwaka 2019. Jiji hili kwa kawaida hujulikana kama The Green City in the Sun. Haya ni machache miongoni mwa yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama Suka TV.